Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utusikilize kwa wema na upole sisi wanao tunaosali hapa leo hii kwa niaba ya viongozi wenzetu wa dini. Mosi, sisi wanao wa Tanzania tunakuomba uendelee kulibariki na kulilinda taifa letu la Tanzania. Sisi kama taifa tuzidi kuziishi tunu zetu za uhuru, umoja, amani, ujasiri na kujitegemea licha ya changamoto kubwa zinazotukabili kiuchumi, kijamii na nyanja zinginezo. Tunatambua kuwa sisi kama mataifa mengine tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Tunajiombea uwezo wa kushinda hofu tunapokabiliana na changamoto hizo. Tubaki imara katika imani yetu kwako na katika uzalendo wetu. Pili, e Mungu Mwenyezi, sisi wanao wanyenyekevu tunaombea viongozi wetu wa taifa paji la hekima katika uongozi wa watu. Namna pekee tunamwombea paji la hekima Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Umetufundisha kuwa hekima ni bora kuliko mali na mamlaka. Tena umetufundisha kuwa waombao hekima kwa dhati hupewa mengine yote kwa wingi. Basi mjalie hekima kubwa Rais wa ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ili wenye hila wasipate nafasi ya kumpotezea thawabu atakayopata endapo ataongoza taifa hili akiheshimu misingi ya historia yake na matamanio ya Tanzania. Tatu, Mungu Mwenyezi, tunakiri kuwa mpaka sasa umetuwezesha mafanikio mengi. Tunakushukuru kwa mafanikio tuliyoyapata kama taifa wakati wa uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, apumzike kwa amani, wakati wa uongozi wa Rais Ali Hassan, wakati wa uongozi wa Rais Benjamin William Mkapa, apumzike kwa amani, wakati wa uongozi wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, wakati wa uongozi John Pombe Joseph Magufuli, apumzike kwa amani, na wakati huu wa uongozi wa sasa wa Rais Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya kukushukuru kwa mafanikio hayo, tunawapongeza viongozi hao kwa majitoleo yao wakati wa awamu zao za uongozi. Kwa namna ya pekee tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa yote mazuri aliyoyafanikisha. Msaidie kuepuka hila na kufanya vizuri zaidi katika uongozi wake. Mwisho, e Mungu Mwenyezi, tunakuomba uturehemu na kutusamehe dhambi tunazozitenda dhidi ya utakatifu wako. Kuna wakati tunakusahau na kuishi kama vile haupo. Utusamehe sisi wakosefu na kutufundisha kwa upole kuwa bila wewe matunda ya kazi zetu ni uchovu wa kukatisha tamaa. Tukiongozwa na hekima yako hatutakosa furaha na mafanikio. Tunaweka mikononi mwako viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, viongozi wengine wote wanaomsaidia ngazi zote za kitaifa, mkoa, wilaya na sehemu za chini kabisa. Tunaomba waongoze, waimarishe, wape ujasiri, na sisi wananchi tushikamane bila ubaguzi, tulijenge taifa letu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.